Mimi mada zangu hazitakuwa refu sana, lakini nyingi zitakuwa katika kujikita katika hasa kutoa maelekezo. Ndio maana muda mwingi nilikuwa nasoma ripoti hapa na nasikiza changamoto, lakini pia mengi mnayoongea tayari mimi ninazo taarifa zake. Ndio maana nimekuja na nikasema kikao hichi sio kikao cha ziara tu, tunakuja hapa tunaonekana tunaondoka, ni kikao cha kazi. Kwa hiyo mtiririko wangu utakuwa katika, kwanza nitaanza na kutoa maelekezo machache sana ambayo naona yanahitaji maelekezo na kufanyiwa kazi haraka sana. Lakini pia nitaingia kwenye mada ambazo nimeziandaa, lakini mwisho nitatoa sehemu ya maswali na majibu. Maelekezo ya kwanza, katibu kata, tulitoa maelekezo wiki moja nyuma mkoani kutoka ofisi yangu na ofisi ya katibu wa mkoa kwenda ofisi ya katibu wa wilaya, na maelekezo yayo yakaja huku chini wiki moja nyuma. Ni maajabu sana, unafika eneo la site unakuta viongozi wengine wa chama walioomba nafasi hawajafika. Kwangu mimi hilo halitatokea. Utaki, andika barua kujiuzulu, kuachia nafasi, wako watu. Sasa naomba barua uwaandikie makatibu wote wa matawi, waeleze wajumbe wao wale ambao hawajafika wako wapi. Naeleweka eh? Waeleze wako wapi. Na data nimechukua hapa. Kwa hiyo nitahitaji wale watu wote kila tawi nimeandika hapa ambao hawajafika watoe maelezo kupitia kwa katibu wa tawi. Hatuwezi kwenda hivi hivi tu. Lazima tuwe na nidhamu ya chama, lakini kama viongozi sisi inabidi tuwe mfano. Hilo naomba lieleweke. La pili, mwenyekiti wangu wa wilaya, tulipoanza ziara nadhani mimi naye tulikaa, nikakueleza kuna kwa taarifa za intelijensia ambazo ninazo, kuna kata ambazo tutaziweka katika kanda maalumu, yaani hizi zinaingia ICU. Kata ya Makongo kule shida, kuna kata ya Wazo shida, ziko ICU sasa, na dokta ndio yeye nimekukabidhi mimi, baadaye nitakuja specialist nje kumaliza sasa. Kwa hiyo nakuachia hili liko kwako. Lakini kuna kata nyingine ambazo tunaziweka katika usimamizi, ziko 50-50 bado, Mikocheni, Kawe, na moja wapo ni hii. Sasa hapa kuna shida, na shida yake hapa sio kubwa. Hapa shida ni ya kuja ya kuketi na kuelewana changamoto ni zipi. Una shida kati ya viongozi na viongozi wengine ndani ya chama. Huku kwenye kata hakuko salama, na swala hilo unalifahamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna swala la mheshimiwa diwani na viongozi wa chama na watendaji wengine. Hili nalo ni tatizo, na hili likiwepo litazuia mchakato mzima wa kuleta maendeleo kwa wananchi.
Kweli.
Lakini la tatu ni kati sasa ya chama ambacho ndo imeingia mkataba na wananchi. Waliokuwa wengi hapa sio mawazo yao, wameleta mawazo ya wananchi wanaoishi nao.
Kweli kweli. Ndio baba.
Sasa suala hili la Kinondo kidogo limekuwa la muda mrefu sana.
Sana sana baba, tuokoe.
Mimi kwa bahati nzuri au mbaya nilishagombea ubunge jimbo hili. Kwa hiyo hapa mimi nalifahamu sana Mabwepande. Changamoto nyingi nazifahamu, na hili swala ni la muda mrefu tunaliongea. Sasa nisingependa kuliongelea sana kwa sababu tayari najua kuna kamati ya Mheshimiwa DC imeanzia upande ule na Kasango na Kaliko nakuja huku. Lakini kwa kupitia kikao hichi mimi nakuagiza wewe na namwagiza Mheshimiwa DC, na kabla hamjafika site mkae umweleze changamoto zilizokuwa hapa.
Umezisikia, umezichukua, umezinakili. Lakini Mheshimiwa DC pamoja na wewe sasa uje uongoe, ukae na kikao kama hichi, lakini pia mkafanye kikao na wananchi sasa. Na hayo yafanyike, yasipite ndani ya mwezi mmoja. Vikao hivyo vimefanyika na wananchi waambiwe ukweli uko wapi.
Kweli kabisa.
Leo kaja diwani na hili, kesho kaja na mtendaji na hili, kesho mwenyekiti wa serikali akamtaja na hili. Aisee, tunawachanganya wananchi.
Kweli kabisa baba.
Sasa aje hapa Mheshimiwa DC na we mwenyewe ambayo ndio unamsimamia sasa. Lakini Mheshimiwa DC pia ni mjumbe halali wa kamati ya siasa ya wilaya. Kwa hiyo kamati yako ya siasa ya wilaya naiagiza ije kutatua hizi changamoto zilizokuwa hapa. Changamoto tatu. Hizi za ndani za viongozi hazijaisha, kata haiwezi kwenda. Lakini hizi za migogoro za diwani na watendaji wa serikali pale wa mitaa, sijui nini nini, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nazo zitatuliwe. Mimi naamini ni ndogo sana, lakini hazijapewa umuhimu wake. Na hili kubwa sana mimi kwangu la wananchi. Inatia aibu sana kiongozi wa mkoa anakuja leo hapa, anakuja kutatua changamoto ambazo zingeweza kutatuliwa na watu wa chini. Kwa hiyo naomba hayo yafanyiwe kazi. Naeleweka jamani eh?